Ni katika mwendelezo wa matukio na taarifa mbalimbali kutokea hapa Uhondo Online TV. Polisi Singida wawakamata watuhumiwa 9 wakiwamo wanaojihusisha na ramli. Jeshi la polisi mkoa wa Singida limewakamata watu 9 wakituhumiwa kwa makosa mbalimbali wakiwemo wanaojihusisha na ramli chonganishi ambazo zimekuwa chanzo cha mauaji ya watu mkoani humo. Kamanda wa polisi mkoa wa Singida ACP Stella Mutabihirwa amesema watuhumiwa hao wamekamatwa kufuatia msako unaoendelea kufanywa na jeshi hilo kuwasaka watu wanaojihusisha na uhalifu.
Waandishi wa habari, hali ya ulinzi na usalama katika mkoa wetu katika kipindi cha Januari mpaka Februari ni shwari. Mkoa wetu wa Singida unaendelea kuwa na hali ya usalama na ushwari ambao umetawala kwa kiwango kikubwa. Na ushwari huu unatokana na doria pamoja na misako tunayoifanya ili kuweza kuimarisha hali ya usalama katika mkoa wetu. Na katika misako na doria ambazo tunazifanya, tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wa makosa mbalimbali. Kuna watuhumiwa 9 ambao tuliwakamata wakiwa na bangi kilo 20 na gramu 196. Mtuhumiwa mmoja, huyu mtuhumiwa alikamatwa akiwa na viti 25 vyenye rangi mbalimbali pamoja na kreti 5 za bia. Vitu vyote hizi kreti 5 pamoja na viti 25 viliibiwa katika ukumbi wa mikutano wa Kanisa Katoliki mkoani Singida. Watuhumiwa wengine 4 walikamatwa wakiwa na vifaa vya kupigia ramli chonganishi. Watuhumiwa hawa walikamatwa wakiwa katika gesti moja iliyoko mkoa wa Singida hapa kwetu inayojulikana kwa jina la Mandago, maeneo ya Sokoine, kata ya Misuna. Vile vile kuna mtuhumiwa mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Jonas Emmanuel mwenye miaka 35. Huyu alikamatwa kwa kosa la kulawiti, ni mkazi wa Saranda, wilaya ya Manyoni. Mtuhumiwa huyu ambaye alimbaka kijana mwenye umri wa miaka 15 alihukumiwa kifungo cha maisha, ambapo tukio hili lilitendeka tarehe 15 ya mwezi wa 8 2022. Polisi mkoa wa Singida tunaendelea kutoa wito kwa wakazi wa mkoa wetu wa Singida kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ili kuweza kuimarisha na kudumisha amani iliyopo katika mkoa wetu. Vile vile tunawaasa wazazi kuwa karibu na watoto wao